Jioni haji huko. Atakapokuwa yeye, nikaambiwa mimi maskini ya Mungu. Ndoa yangu moja ilitikiswa na urafiki wa mimi na Hamisa. Leo nawaibia hata Hamisa hajui. Ilitikisika kabisa kwa sababu ya Hamisa. Hatujawahi. Siwezi, ni mtu ambaye rafiki yangu, dada yangu, anawezaje kuwa mwanamke wangu? Yaani anawezaje? Hamisa, huyu ni dada yangu, rafiki yangu kipenzi. Anaudhi kwa sababu Hamisa anachoudhi, kwanza hujui atakwambia nini wakati gani. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Yaani hujui anaweza akakujibu kitu sasa, Amina mtoto au nimpige, lakini ni mtu mzuri sana kuliko watu wengi wanavyofikiria. Ana upenzi wa dhati. Alafu sifa moja Hamisa leo nakupa mbele ya wanawake wenzio na watu wengine. Hamisa haombi. Wallahi alazim. Ni rafiki zangu wengi, sisemi wote, wengi watu wa mizinga. Hamisa mpaka aje kunambia Haji nina shida hii. Kwanza sikumbuki. Yaani kwenye jambo hilo Hamisa haombi. Hamisa sio ina mwanamke kwamba bwana kakangu na shida na mafuta, hana hiyo. Hamisa haombi. Juzi nikupeni mfano, tulikuwa tunaenda Dodoma kwenye msiba wa Lemotus. Hamisa akabwana, na kakangu ushaondoka, sasa mimi nataka kuja. Nafanyaje? Alikuwa ametoka China. Hawa wanawake zetu sisi au dada zetu sisi, si unategemea hapo ndui ya tiketi. Kaambia nisaidie tiketi, hela nimejaa, ATC full, precision full. Hana maana nimkatie tiketi. Nimpe hiyo connection ya kuwahi kuzika. Na mimi kwa sababu namjua dada yangu nikamtumia tu booking yako ni hii hapa, weka mzigo 560,000 kalipa, hoteli kalipa. Waomba Mungu wetu hao wote tunawajua, mimi ningezama mfukoni. Huyo ndo Hamisa Mobetto, sio mnaomjua huko mitandaoni. Hana, yani anaweza akawa hana hela nyingi, lakini ile nafsi yake, yani yeye sio mtu wa hivyo. Na mara nyingi Hamisa mimi nasafiri naye, sisi tunaenda kwenye msiba, si wa wapi, harusi ya nani, hakwambii. Wewe mwenyewe unaona mimi kama mwanamume, kama as a gentleman, siwezi kubali nitoke na mtoto wa kike umfike mahali mnaagiza chakula aingie mfukoni. Kwangu mimi she's one of the best my friend ambaye nimewahi kuwa naye, nampenda sana na namtakia kila la heri katika maisha yake. 1 minute kwa hii public iliyoko mbele yako. Nikushikie. You are beautiful girl. You see, I'm a rose.
Habari za saizi jamani. Mimi sina maneno mengi sana. Mimi na kakaangu tunajuana kwa miaka kadhaa, kwa sasa hivi tumefikisha sijui miaka mingapi. Ila jamani, kakaangu anapenda sherehe, anapenda shughuli. Kwa hiyo ndio maana shughuli nyingine sitokei, kwa sababu najua kabisa hata nisipotokea leo, baada ya wiki 2, miezi 2 itakuwepo nyingine. Mimi nakutakia tu kila la heri, na sio kwako tu, kwa timu nzima ya Manara TV. So far mnafanya kazi nzuri sana, niwaombeni tu muendelee kufanya kazi vizuri zaidi, msikate tamaa. Challenges zipo kwenye maisha katika kila kitu, na pia mnapokutana watu wengi sio rahisi kuwa kudili na mtu. Yaani kila mtu anatoka na tabia zake huko alikotoka, mnakuja kukutana katikati, lakini mkiwa mna lengo moja na mkiwa mnamtegemea pia Mwenyezi Mungu na imani kwamba mtafika malengo na hamwezi kumwangusha hapa kakaangu na boss Amina nini. Kwa hiyo yes, kwa hiyo ni hivyo tu, shukrani sana. Mama amechoka.
Kuongea ni talent, eh? Amina ujanja wote na mic ni vitu viwili tofauti, anaongea kwenye kazi.
Sina kipaji alichokuwa nacho bosi wangu cha kuweka kila kitu kwenye kichwa na kukizungumza kama ilivyo. I have to write it down and then present it to you. So again, niwakaribishe katika sherehe yetu ya siku 100 za Manara TV. And kwa timu yangu nzima ya Manara TV, happy 100 days of Manara TV, guys. Kabla nisipoteze muda, let me just go straight to the point. Nirudie tena nawashukuru wageni wetu waalikwa kwa kuja. As Haji said, haikuwa rahisi kutokana na hali ya hewa, short notice, lakini mmeweza kufanikiwa kufika kwa wingi ambao mmejitokeza. Straight ahead, Mbele yenu ni mtendaji mkuu wa Manara TV, naitwa Amina Mchuka. Tumekusanyika leo hii kwa ajili ya kujipongeza, kutoa shukurani na kutiana moyo kwa mafanikio tuliyopata ndani ya siku 100 tangu kuanzishwa kwetu, tunazoziita 100 Days of Manara TV. Kituo chetu cha habari kilianzishwa mnamo Februari 2023 na wakati tunaanza tulikuwa tuko wafanyakazi.
Iwe za kawaida. Umeona haya mambo? Hii ndio tafsiri, ukimsifia Manara unaokota. Nashukuru sana. Hii ni laki. Nasema kila kitu, lakini inatosha ndugu yangu. Usije ukashinda kutuagizia Hennessy tena. Wewe DJ, kata mziki, mwewe. So all in all, shule yangu kwenu, na narudia tena, itumieni Manara TV. Manara peke yake anatosha sana kuweza kukubrand wewe ukaondoka. Ndio maana umeona hapa mimi nimeingia hapa naona wamepostiwa kina Hamisa Mobeto na Manara, mbona mimi uniposti? Ili niondoke, kwa sababu mimi naamini Manara ni mtu ni powerful. Kwa hiyo mtumieni Manara kutengeneza brand yenu ya Manara TV, lakini kutengeneza brand zenu nyie pia, kuonesha talenti zenu. Mungu atawasaidia, mtaondoka. Sisi wengine Mungu ashatusaidia, tuna vitu vingi. Ukikataa huku, mimi nimeanza mgambo, umesikia vimekataa, nimekuwa diwani 2020, kura hazienea, wamenikataa wananchi, unarudi tena unakuwa mtangazaji, unahamahama. Sasa kuhamahama kama mimi kuna heka heka zake, mara niko jela, kutana na majitu mle jela, mtu ananuka wizi, yani ni heka heka. Lakini leo hii tuko hapa na ndugu zangu tunafanya kipindi cha jana na leo Wasafi FM, niko na Oscar Edo Kumwembe pamoja na Adela. Tunapokea mafedha, najenga gorofa, nina magari si manne si matatu, mengine nimeweka bondi, maisha yanaendelea. Asante sana ndugu zangu.
Ndio hivyo, Diamond alikuwepo Elisa. Show kubwa Nigeria. Kwa ajili ya kuja kwa birthday yangu. Kwa hiyo kwake hii vitu vya mimi ndugu yangu Blood. Sasa Blood tena mnahusiana na mambo mengine.
Enjoy the day. Asante baba. Yes, ni Diamond Platnumz ambaye yuko hapa na
Basi sasa tukate keki alafu baadaye tu enjoy. Amina.
shughuli inayofuata ni ukataji keki ambayo imeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya siku mia.